Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, naendelea na tafsiri ya sura Taha. Aya tuliyoanza kuieleza ilikuwa ni aya 130 ya sura hii, aya yenye kusema audhu billahi minash shaitani rajim, fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layl fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Mambo mangapi yamezungumzwa hapa? Kwanza ni nasaha, nasihatun ilahia, nasaha ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale unakumbana nayo, basi wewe fasbir ala ma yaqulun, usubiri. Fasbir ala ma yaqulun, jambo la mwanzo hilo. Na kauli hii fasbir ala ma yaqulun, unaweza kuna fasbir lihukmi rabbika na fasbir ala ma yaqulun. Fasbir ala ma yaqulun zimekuja nne. Moja katika hizi tulisoma jana, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila, katika surati Al-Muzammil. Lakini pia imekuja tena katika surat Sad. Katika Surat Sad aya 17 inasema isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Daud dhal aid innahu awwab. Hii katika Surat Sad. Halafu imekuja tena kama ilivyokuja pia katika Surat Qaf na surat hii Surat Taha pia imekuja wasbir ala ma yaqulun. Katika Qaf imekuja baada ya kutaja ile aya walaqad khalaqna samawati wal arda ma bainahuma, mbingu ardhi na vilivyokuwa baina mbingu na ardhi vyote hivi tumeviumba. Wama massana min lughub, haijatuchosha wala hatujapata hata tone ya taabu. Unajua binadamu anapofanya kazi kwa wingi anachoka. Lughub, hata ile kuchoka kuduchu kabisa hajapata. Mwenyezi Mungu, yani wewe binadamu kila kazi unaifanya iko ndogo sana, unatumia energy ndogo kabisa. Basi wewe binadamu unakwenda kwa zile kazi unapofanya kwa energy unayotumia, lakini Mwenyezi Mungu ile kitu energy kwake yeye ni mweza kila jambo, wala bila kwa kwamba inapungua energy yake au inazidi abadan. Aliyekamilika subhanahu wa ta'ala. Wama massana min lughub. Kwa hivyo Muhammad, sikiliza haya ninakwambia, fasbir ala ma yaqulun, utapambana mengi, mimi sishindwi na jambo, wewe subiri tu kwa ninasema. Na hii aya ya 4 katika wasbir ala as-sabr ala ma yaqulun, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Hapa imetajwa nini? Qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Fasbir, hii aya ya Qaf, aya 39. Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi. Na hapa aya yetu hii hapa ya 130, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika. Tena hapa imekuja hii qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, imekuja dhamir muannas ghurubiha, lakini katika sura Qaf imekuja nini? Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla alghurub. Alafu inaendelea tasbihi iendelee na kumhimidi kuendelee. Wa min al-layli pia fasabbihu wa adbara sujud. Bimaana kwamba aya hii inavyosema kwamba Wewe subiri, wewe endelea katika alaka yako na Mola wako iwe ya karibu zaidi ya kumtukuza na kumtakasa na kuwa katika himaya yake. Basi hilo ndio muhimu kwako ya Muhammad, na wafunze waumini kitu kama hicho. Yani tasbih na tahmidi ziwe zinaendelea mfululizo. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tului shams, yani zile sala zako unasali alfajiri, akaadhini, ukapata kusali sunna, ukaja ukasali subhi, hii yote kabla tului shams, kabla jua halijaanza kuchomoza. Wa kabla alghurub, na kabla magharibi, kabla jua halijazama, kabla kukuchwa jua, bimaana salat al-asr hapa. Wa min, alafu asema wa min al-layli, mina kutokana na usiku mrefu masaa 10 na miongoni mwa usiku ule, wa min al-layli fasabbihu, sabbih sana. Na tasbihi inakuja katika sala, katika kumsabihi vipi, katika kusoma Qur'ani unapambana. Tasbihi yani wewe mtukuze Mola wako, bimaana subhanak, tanzihu Allah min kulli sifat ambazo za upungufu ndani yake, lakini Mwenyezi Mungu amekamilika kila kitu, ndio maana subhana. Na hii unaposema wewe kwamba nini, wa min al-layli fasabbihu, halafu kasema wa adbara sujud, na baada ya kusujudu tasbih, baada ya sala tasbih, kama tunasema subhanallah alhamdulillah wallahu akbar la ilaha illa Allah. Jambo hili ni kubwa sana, na hii aya hii ukilinganisha na aya yetu, kabla tului shams, kabla jua kuchomoza, wa kabla alghurub salat al-asr, wa min al-layl unapata salat al-maghrib na isha, fasabihu wa adbara sujud, baada sujud. Lakini sasa unapotoka aya hii ukaja hii aya yetu hapa ya 130 ambayo inasema nini? Aya hii inasema fasbir, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, bimaana ghurubi shams. Kule kaileta kwa alif ali taarif al-ghurub, kule kunajulikana kukuchwa kwa jua, kunapozama jua, lakini kabla ghurubiha nataka kuelezea kwenye shams. Wa min ana al-layl, hebu niambie kwamba anaposema wa min ana al-layl na kule kasema wa min al-layl, ana jam'i ya in au inan, inan au in, bimaana saa, muda fulani. Ana nyakati au saat za usiku, wakati wote ule. Min wa min, na kutokana na masaa 11 12 za usiku. Wa min ana al-layl, katika saa zile pia umsabih, fasabbih. Na kwa hivyo ukitizama katika tasbihi na katika sala alizoamrisha Mwenyezi Mungu na sunna za sala inaingia nini? Kabla tului shams inaingia salati subhi, wa kabla ghurubi inaingia salati asr, wa min ana al-layli inaingia salati maghrib na isha. Halafu kasema, tazama, hajasema min anai nahar, kasema wa atrafa an-nahar. Atrafa an-nahar maana nini? Hata akupe majali ya kwamba nini baina ncha, atrafa na taraf, ncha ya huku na ncha ya huku, yani ncha ya huku, yani baada ya kupanda jua ukasali dhuha ukamsabih kidogo, baada nini, baada shuruq, sasa jua mchana ule hajataja kitu, ile kataja nini wa nini atraf nini, tasbihi zilishe, kwa sababu kipande hichi watu kufanya kazi na kutafuta riziki na maisha. Kwa hivyo alafu kataja nini, ushachoka jioni tena usharudi kazini, atraf nahar, baina baada ya asubuhi, baada ya kupanda jua na karibu na kuchwa kwa jua. Kwa hiyo imekutumika neno atraf, amekupa majal, punguza tasbih, kwa sababu utakuwa unahitajia jambo muhimu la kutafuta riziki yako kwa ajili ya kulisha watu waliokuwa katika masulia yako, katika maulezi wako. Kwa hivyo hapa imekuja min atraf nahar. Na ukitizama, kwa hivyo utaona time zote unatakiwa tasbih, alaka baina yako wewe na Mola wako kama ilivyokuwa na viumbe vingine vyote vinamtakasa Mwenyezi Mungu. Na kama unavyoona kwamba tasbihi hii anaposema kabla tului shams wa kabla ghurubiha, ghurubi shams au tului shams kwa wapi? Kwa Tanzania, kwa Kenya, kwa Misri, kwa Kuwait, kwa Azerbaijan, Moscow, London, America, Canada, Brazil, South Africa, sehemu gani, Australia, New Zealand, Fiji, kila pahala ina wakati wake wa kutua na wakati wake wa kwenda. Wakati kule kuna zama au kuna nini, kuna pambazuka, alafu jua linachomoza, wengine wako katika usiku, wengine bado wanasubiri, hawajachomoza bado saa masaa mawili, wengine bado nusu saa. Kwa hivyo utaona time zote katika kuzama kwa jua na jua halisiti. Kwa hivyo sio ghurubi shamsi ya nchi maalum, kwa kila sehemu, kila buqa fil ardh, kila sehemu ambayo binadamu yuko anaishi, basi pale atakuwa na wakati wake kupanda wa kunini kuingia mchana asubuhi, na wakati nini kumalizika mchana kuingia usiku magharibi. Kwa hivyo utaona kwamba time zote, na Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa subhana subhana, sifa zake kabla hajaumba chochote, fa huwa subhana, ametakasika. Na zikaja sura haya za subhana, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Yani Mwenyezi Mungu ametukuka yeye ambaye alladhi asra bi'abdihi. Ukikaa ukafikiria vipi kenda, ndio suala wasomjua Mwenyezi Mungu, wasiojua uwezo wa Mwenyezi Mungu, wasomwamini Mwenyezi Mungu, wanatizama sifa za Mwenyezi Mungu kama binadamu, sifa zake kama kiumbe alichoumbwa chochote. Kwa hivyo mtu kama huyu inakuwa huwezi kumfahamisha utukufu wa Mwenyezi Mungu ulikamilika. Subhana, kakwambia subhana. Sasa una doubt kwa nini wewe kwamba hawezi kumpaisha mtume wake aliyempeleka kwa muda mdogo tu wa nini, wa sehemu ya usiku na akamrejesha? La, abadan. Kwa hivyo tukitizama subhaniyatullah, yani kwamba Mwenyezi Mungu ametakasika kwa kila jambo na uwezo anao mkubwa. Na hii aya tulizungumza katika Surat Qaf na aya hii hapa kuonesha time zote za ibada. Hata ukienda katika surati Rum ukatazama aya 17, fasubhanallah fasubhanallahi hina tumsuna, mumsabih na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Na hapa imetumika subhana kama subhana alladhi asra biabdi, sura Isra, ile sifa ya masdar ya nini, ya utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fasubhanallah hina tumsuna, unapokuingieni usiku magharibi na isha, wa hina tusbihuna, inapopata kuingieni asubuhi mkasali sala subhi, sala tatu zimetajwa hapa na sala za sunna zilizobakia umo katika ibada. Walau alhamd, na yeye anastahiki kusifiwa. Alhamdu lahu lillah, alhamdulillah, walahu alhamdu fi samawati wal ardi. Tizama hapa alipokutajia walahu alhamdu fi samawati wal ardi, bimaana kwamba hapa vilivyokuwemo mbinguni na ardhini, fi samawati wal ardi, vyote viumbe kimwacha binadamu. Walahu alhamdu fi samawati wal ardi, kote kote. Ikiwa binadamu unafanya kufuru, hutaki kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumwamini, la, viko viumbe vingine visivyokuwa binadamu. Lakini sasa ukiona kama mara nyingine inakuja wala alhamdu fi samawati wal ardi, na kuna ma fi samawati wa ma fi al ardi, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al ardi. Limadha imetajwa wa ma fi kama wa ma fi samawati, vilivyokuwa ndani ya samawati, wa ma fi al-ardi, basi anazungumzia vile vilivyokuwa katika ardhi. Ama hapa mbingu na ardhi kwa pamoja inakuja ma fi samawati wal ardi bila wa ma fi al-ardi, yani vile vyenyewe mbingu na ardhi pamoja vinamhimidi. Walahu alhamdu na shukrani na sifa zote za Mwenyezi Mungu katika mbingu na wal ardhi. Alafu kwa hivyo hapa waashiyan time za jioni, salati al-asr, wa hina tudhhirun time salati dhuhri. Kwa hivyo ukisoma aya hii fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, ingia maghrib na isha na nini na alfajiri, salati subh. Wala alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan al-asiri wa hina tudhhiruna salati dhuhri.
Kwa wale wanaotafsiri aya hizi mbili ya 18 na 19 kama ni sala tano zimetajwa katika aya hii, possible, au basi kwamba ni kumsabih tu nyakati zote awe anatakaswa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kabla hajaumba chochote huwa subhana, na alipoanza kuumba khalq mbalimbali, mbingu na ardhi na kila alichokiumba akaviamrisha vimsabihi. Kwa hivyo vyote vinamsabihi, miti, ashjar, wanyama, nini na kila kitu, mchanga, udongo. Sheikh Sharawi alieleza joki moja wakati anasomesha hivi nje ya msikiti, alafu akawa anasema, unajua shekhe yule anasema alimjia, anasema kohoo, nataka kutema, lakini nikasema niteme kwenye mchanga huku na mawe. Akasema kila nikiona mchanga unamsabihi Mwenyezi Mungu na mawe unamsabihi Mwenyezi Mungu, bora nimeze. Nikameza. Kakaa akaendelea, mara moja kikamkana kipisi, akatazama, akasita kidogo, akia pum, akatema. Wewe darasa nilokupa sasa hivi haina maana kwako, inamsabihi na kuna kutema. Kaambia wallahi shekhe, nakwambiaje, wallahi kila nikikaa nikifikiria namna mawe na mchanga ndio msabihi Mwenyezi Mungu, kasema na koo langu la msabihi Allah, watajuana msabihi kwa msabihi pamoja huko huko. Yani tasbih joke maulama wanatoa. Kwa hivyo utaona kwamba subhaniyatullah ambazo zimekuja sura saba, subhana asli yake yeye ametakasika kila wakati. Kwa hivyo unakuja kama aya fa subhana fa subhanallahi hina tumsuna wa tusbihuna wa subhana alladhi asra bi abdihi, nyingine subhana wa ta'ala amma yushrikun ila akhiri, zote kuonesha ule utukufu wake katika sifa zake katika dhatullah. Lakini alipokuja akatuambia kwamba pia vilivyoumbwa vimemsabih kwa fi'il madhi, sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi kama alhadid, sabaha lillahi katika alhashr, na ikaja katika nini, yusabbihu surati Juma, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-qudusi, na surati Taghabun imekuja surati Saf sabaha, zimekuja sura saba hizi tano na subhana ya sita, imebakia sura moja Al-A'la. Ikiwa hivi ilikuwa vinamsabih wa yusabbihu na daiman, kila siku vinamsabih, yusabbihu, sabaha fi al-madhi wa mudhari yusabbihu. Kwa hivyo imebakia wewe binadamu, sabbih isma rabbikal a'la, fasabbih bismi rabbikal azim. Na wewe unaamrisha yako special binadamu kwa fi'l amr, fasabbih bismi rabbikal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Kwa hivyo tukitazama hizi aya tunaambiwa kwamba nini weke zote, na kitu kimoja kwamba tuliposema hapa katika aya hii yetu ya 130 imetaja wa atrafa nahar, ili akupe fursa na wewe utafute riziki. Mwenyezi Mungu ametuamrisha ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Time kata amali zako, kimbilia mbio katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardh. Alafu anakupa amri wabtaghu min fadlillah, nendeni mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu katika kutafuta riziki. Kwa maana tunaingia kwa msikitini tunasema alhamdulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik, njoo uchukue rahmat zake, alafu toka nenda katafute fadhila zake, katafute riziki. Alhamdulillah, rabbi ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik, kule rabbi ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik, unasema wakati unatoka msikitini. Na kwa hivyo inapokuja atrafa nahar, idadi ya tasbihi inapungua kwa binadamu, si kama inapokuwa usiku au alfajiri au baada ya kumaliza kazi zake za mchana kwa kutafuta riziki yake, halafu ana wasaa wa kutosha wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasabbih wa atrafa an-nahar la'allaka tarda, hasa ukaridhika. Na kama tulivyosema qiraa la'allaka turda, ukaridhishwa. Tazama Mwenyezi Mungu kwa kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambia la'allaka tardha, uridhike wewe, na akaambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha.
Maana ingekuja turdha, utaridhishwa tu ya au la'alli ardha, ilivyo hasa ili mimi niridhike na wewe nikupe unavyostahili kupewa, au si la'alli ardha, la la'allaka tardha. Mapenzi gani haya yalikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopendwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, la'allaka tardha. Na ridha Mwenyezi Mungu, radhiallahu anhum wa radu anhu, kwa wale dhalika liman khashiya rabbah, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Mola wao, wanapata radhi ya Mwenyezi Mungu. Kupata radhi ya Mwenyezi Mungu kama atazotoa radhi kama je, imeridhika peponi? La, tusiridhike kwa vipi na umetupa hujawapa watu wote kama ulivyotupa sisi? Kamba la, khalas, nakupeni zaidi kuliko hiyo, naondoa ghadhabu zangu na mtakuwa katika starehe na furaha tu. Naam, niko radhi na nyinyi. Kwa hivyo tutasimama katika aya hii, inatosha kwa leo, ili tupate kupitia mbio aya hii darasa ijayo na kuendelea na ifuatayo. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.